Kapteni msaidizi wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Mohamed Hussein maarufu kama Tshabalala, amekuwa akitajwa lakini pia amekuwa akizungumziwa baada ya beki ambaye anacheza nafasi ya kwake Gadiel Michael ambaye alikuwa na klabu ya soka ya Yanga kutimukia kwenye klabu ya soka ya Simba. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Gadiel Michael kutoa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia wamekuwa wakizungumzia nafasi ya Mohamed Hussein ndani ya kikosi hicho, lakini pia nafasi ya Gadiel Michael ndani ya kikosi hicho. Mohamed Hussein Tshabalala ambaye pia ni nahodha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba amemkaribisha ama amewakaribisha wachezaji wengine wapya ambao wamejiunga na kikosi hicho. Nazungumzia kikosi cha Simba, lakini pia akiwemo Gadiel Michael ambaye ndiye anatajwa kwamba huenda akaenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein, kwa maana kwamba Mohamed benchi likaanza kumuhusu. Kama ambavyo unafahamu, msimu uliopita Mohamed Hussein ama Tshabalala alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliitumikia kikosi hicho cha Simba, lakini pia alikuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo Simba iliweza kuipata kwenye msimu ambao ulimalizika, nazungumzia msimu 2018 2019, kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kubeba ubingwa, lakini pia kuifanikisha timu hiyo kuweza kufika hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League. Kwenye michezo yote hiyo ama kwenye michuano yote hiyo, Mohamed Hussein alikuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na kikosi cha Simba. Kikosi cha Simba ambacho madhumuni yao na lengo lao kubwa ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ya ndani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania, kwa kuweza kufanya usajili wa wachezaji zaidi ya mmoja kwenye nafasi moja ili kuepuka ama kuleta usawa. Endapo mwingine atakuwa hayupo, basi ataingia mwingine kuweza kuchukua nafasi ambaye atakuwa na kiwango sawa na yule ambaye amekosekana kwenye mchezo ama kwenye kikosi cha kwanza. Ndivyo ambavyo hata Yanga wanafanya kwa sasa hivi pia kuweza kuhakikisha kwamba kwenye nafasi moja ya timu inasajili zaidi ya mchezaji mmoja ili kutengeneza mazingira ya timu hiyo kuweza kufanya vizuri zaidi. Gadiel Michael ametua ndani ya klabu ya soka ya Simba na nafasi hiyo ambayo imekuwa ikitajwa na baadhi wengine wanasema kwamba hawezi kumweka benchi Mohamed Hussein, lakini pia naamini kwenye kiwango cha Gadiel Michael huenda kukawa na changamoto kubwa sana ndani ya klabu ya soka ya Simba kwenye nani aanze kati ya Mohamed Hussein ama Gadiel Michael kwenye kikosi cha kwanza. Huyu hapa kapteni msaidizi ama nahodha msaidizi wa kikosi hicho cha Simba, namzungumzia Mohamed Hussein, anazungumza zaidi kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kwa sasa.
Maandalizi kama unavyoona, watu tushaingia kambini, kwa hiyo tunasubiri tu programu ya mwalimu yaendaje. Wachezaji wamefika wote, kwa hiyo tunasubiri mwalimu aanze programu zake. Kwanza nawakaribisha, pili anachoeleza kwamba tuwe pamoja tuweze kufanya kazi ambayo imetuleta hapa. Kwa hiyo wote dhumuni letu ni kufanikisha Simba kuweza kufika mbali. Kwa hiyo tushirikiane kwa ajili ya kuifikisha Simba mbali. Kwanza nataka tu kile ambacho tulichoishi pale ambapo tumeishia msimu uliopita, na sasa hivi tuende mbali zaidi, tupige hatua nyingine. Kwa hiyo na imani hilo kutokana na usajili pia uliofanywa, kwa hiyo naamini kwamba tutafanya vizuri. Mimi naweza kusema kwamba mashabiki wa Simba kwamba waendelee kusupport timu yao kwa sababu hii ni timu yao na tunaahidi tutafanya vizuri inshallah.
Asante Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, nahodha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba, akiwakaribisha wachezaji wapya ambao wamejiunga na kikosi hicho cha Simba kwa ajili ya kuweza kutumikia kwa msimu 2019 2020 na kuendelea kulingana na mikataba ambayo wachezaji waliosajiliwa wameweza kupewa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Asante Mohamed Hussein. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa sasa. Hebu niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kipo kwa sasa, kama Gadiel Michael pamoja na Mohamed Hussein, ungekuwa wewe ndo mwalimu, ni yupi ambaye angeanza kwenye kikosi cha kwanza na nani ambaye angekuwa anasubiri? Mimi nasubiria maoni yako na nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Bila kusita, unaweza kumkaribisha mwingine ama rafiki yako ili aweze kufuatilia taarifa hizi. Usitumie nguvu kubwa sana kuweza kumwambia ama kumwelezea, mwambie tu asubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo atakuwa ametengeneza mazingira ya yeye kuweza kupata taarifa kwa wakati popote pale ambapo atakuwepo, kila ambapo zinakuwa zimetokea. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Endelea kuwa na wakati ulio mwema.